Mulisikia juzi siku ya Mashujaa, Rais akitangaza kwamba Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB. Na hawa wananchi milioni 14, mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Siakago, mimi nikisema hapa watu wamekuwa blacklisted kwa CRB, si wako kwa hii mkutano? Na ni watu wachache ama ni wengi? Si ni watu dunia mzima? Mimi nasema hivi, hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kama watu milioni 14 hawawezi kufanya biashara yoyote kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema hivi, ukiona wale wamekuwa blacklisted kwa CRB ni hawa watu wadogo wadogo, mahasla hawa, hawana mahali ya kukopa pesa, hawana logbook, hawana security, hawana njia ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa kwa hawa predatory lenders. Ndio wamezamisha watu wengi ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nasema hivi kwa sababu haiwezekani ati tuendelee kama Kenya kama watu milioni 14 hawawezi kuchangia mahali popote. Mimi ninasema mwaka ujao, kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo, micro, small, medium enterprise. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, ili tuwakomboe hawa Wakenya milioni 14 ambao wamezama ndani ya CRB. Tunaelewana jameni? Tunaelewana watu wa Siakago? Tuko pamoja? Mimi nawaambia vile vile, Kenya asilimia 50, 50% ya GDP ya Kenya inachangiwa na kilimo. Hakuna vile Kenya inaweza kubadilishwa bila ya sisi kubadilisha kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Tunaelewana? Ndio nasema mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya serikali kwa mbegu, kwa mbolea na kwa kupanga soko ya chai, ya kahawa, ya maziwa, ya muguka, ya miraa. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata soko ya ile mazao yake, na tufukuze mabroka na tuondoe makatel, ndio chakula iweze kufika sokoni ikiwa bei nafuu. Tuanze kupunguza gharama ya maisha Kenya, ndio kila mtu aweze kusimamia familia yake akiwa na uwezo wa kukaramia chakula. Tunaelewana watu wa Siakago? Watu wa Mbeere North tunakubaliana?